Hivyo nilikaa baharini, walikuwa wananipeleka siku 7. Sasa nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya sita kukatokea kizaazaa
Kule kule baharini.
kule baharini kule. Nikasikia sauti ikawa inaita jina langu,
Ismaili.
Ismail. Sasa mimi nikisikia hivyo, kulingana na imani niliyokuwa nayo, nilikuwa nakemea
Kwa imani iliyokuwa nayo ya kule kule ya makuzi ile.
imani niliyokuwa nayo ya dini niliyokuwa nayo.
Mm.
Ile dini, jina hilo la Ismaili, sinajua dini gani.
Ndio.
Sasa nikawa nakemea.
Mm.
Sasa nikikemea naishiwa nguvu mimi. Ikaita tena Ismail. Nikakemea, nikaishiwa nguvu tena. Mara ya tatu nikawa unconscious, siwezi kujitambua.
Mm.
Yaani nikajikuta nimepoteza fahamu. Yaani kufumba na kufumbua, nilijikuta niko kitandani nyumbani kule nimetoka tena. Hakukaliki tena. Bado sauti inaita ile. Mpaka dakika ya mwisho nilipopata fahamu nikauliza, wewe ni nani unayeniita? Akaniambia, nataka unitumikie, mimi ni Yesu. Nikasema huyu Yesu lazima akachanganyikiwa.
Mm.
Unajua watu kama mimi ni wa kumtumikia. Sauti ikaita tena, ikasema maneno yale, nataka unitumikie, mimi ni Yesu. Sio naomba, nataka unitumikie.
Ndio.
Sasa ile hali niliyokuwa naisikia pale ilibidi nikiri, nasema ngoja nikubali yaishe. Nikasema ndio nitakutumikia. Yaani hilo lilikuwa kosa. Kule kukiri tu ndio nimekubali. I see, nilisikia moyo kama ulikuwa na jiwe nzito limetoka kwenye moyo likaanguka chini. Ile roho ngumu ya kuua watu. Sasa nikaanza kupata sasa fahamu. Hivi nilikuwa nafanya nini?
Ndio.
Nikiangalia kuna watu nimetoa kafara
Kwenye zile zile kazi.
kwenye zile kazi.
Lakini kabla hatujaanza pale, baada ya kuanza kwenye ushuhuda labda, kuna kafara nyingi ambazo ulikuwa unatoa.
Hii ilikuwa ni lazima.
Na aina gani ya kafara ambayo ulikuwa unaitoa?
Hiyo natoa ndugu.
Ndugu zako. Na labda ndugu au ni wa tumbo moja au pengine kwa ni watoto wako au
Yaani inawezekana mimi wakati huo sikuwa na mtoto, sikuwa nimeoa.
Mhm. Na mke. Mm.
Ila lazima utoe ndugu. Aidha wawe kaka yako ama upande wa mashemeji kama wapo wa ndugu zako.
Mm. Kwa mwanamke kule.
Kwa kakangu kwao.
Kwa
Kwa hivyo nikafanikiwa kumtoa kakangu mkubwa wa kwanza, kaka yetu wa kwanza.
Wa kwanza.
Tulikuwa naye huko Mpanda huko.
Mm.
Nilimzika mimi, baada ya kufa nilimzika mimi.
Kipindi hicho na pesa.
Nina pesa, wacha mchezo.
Kazi kabisa hii ya kilimo na nini ukaachana nao kabisa.
Nilikuwa nimefungua biashara kule Mpanda, ni kama kilikuwa kigezo tu.
Mm. Kama watu wasianza kujiuliza huyu mbona yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi.
Nilikuwa na hoteli ilikuwa inaingiza pesa sana pale Mpanda mjini.
Mhm.
Nilikuwa na bucha kubwa sana. Nilikuwa na duka la spare za pikipiki na baiskeli. Alafu nilikuwa na hoteli nyingine kule Holili kule nini pale mpakani, mpaka wa Kenya na Tanzania.
Mm. Ndio.
Nilikuwa na hoteli kubwa ilikuwa nimeajiri watu 20. Sasa zile ilikuwa ni geresha tu ili nionekane ni mfanya biashara.
Nigeresha geresha
Lakini ajabu ni kwamba hela nilizokuwa nazipata nilikuwa nazipata kwa ajili ya kazi ambazo zilikuwa ni mbovu zile za
za kuwadondosha watumishi wa Mungu. Mm.
watumishi wa Mungu. Nakumbuka siku moja niliingia kwa mtu mmoja ambaye walikuwa wameokoka. Sasa nilikuwa na uwezo wa kuingia hamunioni. Na ndio maana naambia watu waliookoka, usiigize kuokoka.
Uzionalo usirudi nyuma.
Maanisha kuokoka. Maanisha kwamba nimeokoka basi. Sio useme kwamba kwa sababu mimi ni wa dini fulani na mimi namjua Yesu. Hiyo ni kitu ambacho ni wale watu walikuwa kanisani. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba niliweza kuingia kwao nikachukua pesa. Natafuta namna ya kuingia kule, ya kuharibu ile, ya kuharibu wale watu.
Mm.
Natafuta jinsi ni wapi nitapenyeza yale maroho yaingie. Kwa hivyo nikachukua hela. Mwanaume ametoka kazini kampa mke hela, na mimi nikaja nikachukua.
Ni pesa zikapotea kimazingara.
Zikapotea. Sasa kinachotokea ni nini? Ni ugomvi mle ndani. Na tayari ugomvi kishaingia pale, Mungu hayupo tena pale. Ni rahisi sasa yale maroho kupenya na kuingia.
Mhm.
Ndio maana anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, Maana ndipo kutokacho chemichemi za uzima. Usipoulinda moyo, shetani anakuwa na nafasi kubwa sana ya kukamata.
Ndio.
Sasa baada ya ugomvi wao, mimi nilifaulu kumkamata yule mwanamke. Katembea naye
Mke ule baba.
mke wa yule baba. Na baya zaidi nikataka nikajifanya anifumanie. Najua shetani natengeneza mazingira ili anifumanie.
Unatengeneza mazingira fulani hivi. Mhm.
Kwa hivyo anatoka kazini ananikuta mle ndani. Yeye kitu alichokifanya ni kukusanya kikosi. Hata ulokole umeshaisha, amekusanya kikosi cha kuniangamiza.
Mm.
Sasa akashindwa kuelewa.
Hajui we ni nani, labda hajajua vigezo.
Hajui.
Mm.
Sasa mimi kitu nilichokifanya, nikatoa kofia niliyokuwa nayo.
Mm.
Sio kofia. Nilichukua rungu. Kuna maneno niliyozungumza nikaivisha kofia. Sasa ile rungu ilitoka ikatoka nje, akaona ni mtu anatoka. Alipiga rungu ile panga mpaka panga ikang'ang'ania kwenye nini?
Kwenye ile rungu.
Akaona imeanguka, akaona ameua.
Mhm.
Na anaona ni mtu kabisa kaua.
Kumbe unaona fimbo.
Akawachukua wakaenda kuficha porini, mimi nikatoka nikaenda zangu. Wanaenda pale wanaiweka chini wanakuta ni rungu. Walikimbia kweli kweli.
Wewe unawaangalia tu unawaona.
Nawaangalia tu.
Mhm.
Mwisho wa siku ikasemekana fulani kaua, uokovu umeishia wapi?
Umeishia pale, ameshachafuliwa na sifa yake.
Ameshachafuliwa, mke wake anatembea hovyo, sijui nini. Na ndivyo shetani anatakaga. Kuhakikisha amefanya kituko na kitangaza. Hiyo ndio mbinu za maajenti wanavyofanya. Sasa baada ya kutokea pale, ndio sasa baadaye ndio nikasema napelekwa kule. Ndio Yesu akaanza kuita.
Mm.
Baadaye niko nyumbani bado Yesu anaita.
Ndio.
Nikasema ndio nimekubali.
Mm.
Nikakwambia kama nilivyokuwa nafanya sasa. Nikaanza kujuta.
Ndio. Lakini kabla ya hayo yote ulikuwa unatembelea tu makanisani, tu makanisani tu.
Dili yetu ni makanisani tu.
Lakini kule kule ulisema mwanzoni pale, ulisema kuna msikiti wa Hindu wa Wahindi.
Sasa ule msikiti ndio makao yetu makuu ya kukutana.
Mm. Upo wapi sasa hivi huo msikiti?
Huko mpaka leo huko sehemu moja inaitwa Mackinnon Road pale Mombasa, njia ya kuelekea Mombasa.
Mm.
Ukitoka sehemu moja inaitwa Kibwezi kule Kenya.
Ndio.
Ni wa siku nyingi sana ule msikiti.
Na ni mzuri uchakai?
Hauchakai, ni wa Wahindi. Ukienda pale kuna tausi, hatokagi humo ndani. Yule tausi sio ndege. Yule ndio Queen wa Sheba, akienda pale anakaaga pale.
Akiona watu wanajichanua, watu wanafurahi wakimwona yule tausi.
Akimwona yule tausi, yeye sasa pale amekuja kupumzika.
Mm.
Yuko kazini na wanajua kabisa. Ukiingia pale kula chakula, maana wanatoaga chakula bure. Elewa, ukiingia pale unatoka unaacha paiti ya damu hapo. Ushanyonywa damu tayari. Ni maana yeyote yule
Mtu yoyote kwa mfano mimi hivi nimetembelea kule, nataka kwenda kula chakula.
na hutajua. Wewe unaenda tu pale, unafurahia watu wazuri sana hawa, wanatoa chakula bure.
Unafurahi tausi. Mm. Mm. Mungu awabariki, Mungu aongezee.
Mungu awabariki. Ukishaingia ule msikiti kula chakula, ni msikiti wa Kihindi sio wa Kiarabu.
Mm.
Kuna ile Wahindi wanaita, sijui wanahitaji, lakini ni msikiti wa Kihindi. Kwa hivyo ukiingia pale umeacha paiti ya damu.
Mhm.
Tayari umeshatoa kafara. Pamoja na kuwa chakula umekula bure, lakini umenunuliwa paiti ya damu. Kwa hivyo wanafanyaga hivyo, wanaokutoa watu huwaoni, lakini utajishtukia tu umekula chakula umejisikia kama kuchoka choka, lakini damu ishaondoka tayari.
Mm. Mm. Na huyo tausi labda watu waga wanapenda kukaa na kupiga piga picha.
Wanaenda pale, huruhusiwi kumuona kwanza tausi huyo. Wao ndio wenyewe wanajua, wanapendaga, wanamjulia. Kwa hivyo yuko kwa ndani, kuna fence kubwa mno. Kwa hivyo ukimuona unamuona kwa nje, huwezi kuingia mle ndani.
Ni wachache sana, lakini mtu kama anapita barabarani unaweza kumuona yule tausi.
Yes, wamefungiwa fence namna hii sasa kwenye matobo kama haya tunamuona.
Mhm. Kumbe ndo malikia mwenyewe sasa huyo.
Kumbe ndio malkia mwenyewe huyo anajiita Queen of Sheba. Yuko hapo. Unajua katika madhehebu haya ya devil worshiping yako mengi mno.
Ndio.
Isipokuwa watu hatujui. Watu wengi wanaishia kusema Freemason, Freemason. Freemason sio dhehebu la kishetani na sio dhehebu la kimungu.
Mm.
Yele ni muungano wa madhehebu ya kipepo ya kishetani.
Wa madhehebu. Mhm. The Freemason.
Ndio Freemason.
Mass on ile mass.
Freemason, yani ibada huria inaendelea.
Mhm. Mhm.
Wewe umeenda pale unaabudu Mungu ng'ombe wako, nenda pale. Hakuna shida.
Umeenda kuabudu mbwa, nenda pale, hamna shida. Ndio maana wakaandika Free Mass On.
Free Mass on.
Sasa watu wanatafsiri kwamba ni kikundi cha waashi.
Kuna mmoja we. Ehe.
Sio kweli. Ile maana yake ni ibada huria inaendelea.
Na amini kabisa mpenzi mfuatiliaji wa simulizi hii ambayo inaitwa Siku Tatu Nikiwa Mochwari, nikiwa na mtumishi wa Mungu Isaac Naftali Mwiru. Na mimi kabisa tumeyasikiza mambo mengi sana kutoka kwake, lakini tu nikwambie endelea ku comment, kushare, lakini na pia kusubscribe kupitia YouTube yetu ya channel ya Mr. Simulizi. Lakini pia kwa msikilizaji wa 97.1 Rise FM, kisima cha burudani, twende pamoja. Usiache kusikiliza ushuhuda huu. I say. Tuendelee mchungaji.
Kwa hivyo yale huwa ni ule ni muunganiko. Ndio maana ukienda kule utakuta waliotoka kwenye dini kule wako kule kule, Watu wanao, yani kila mtu, haikatai imani ya mtu, ili mradi wewe uende uwe mwanachama.
Ndio.
Sasa madhehebu yapo mengine ambayo yana concentrate kwenye hilo. Kwa mfano kama hilo nililokuwa natumika nalo inaitwa Black Mass, ibada nyeusi.
Black Mass. Nyeusi.
Yaani maana yake hawataki ibada ya nuru, wanataka ibada nyeusi. Ujue Mungu hayupo, ujue kujisaidia ni wewe mwenyewe, ujue waganga wa kienyeji, ujue washirikina.
Ndio.
Hiyo ndio kitu wanachotaka wao, Black Mass na kafara juu.
Black Mass. Na kafara juu ipo.
Hakuna Black Mass ambayo haina kafara. Na ndio maana Yesu alipokuja alifanyika kafara takatifu ili kuvunja zile kafara zote za adui. Hiyo ndio sababu ya Yesu kuja na kufa msalabani.
Ndio.
Kwa hivyo damu yake pale ilifanyika msaada kwa waliokuwa wametekwa na zile kafara za kipepo. Na ndio sababu mimi nikaokoka. Ningekuwa kwamba ni akili zangu nisingeokoka mpaka leo. Ingekuwa kwamba ni akili zangu ningekuwa bado naendelea na hizo kazi mpaka leo. Maana zilikuwa zinanipa ujiko, ulaji, fahari, Pombe nilikuwa napiga sana mpaka wakanipa jina, nilikuwa naitwa DDO, Daily Drinking Officer,
Didio.
DDO.
Jamani msikilizaji na mtazamaji, usije ukaanza kujiita Didio. Uache kabisa, acha.
Kwa hivyo nikawa na majina mengi tu ya kifahari fahari sana.
Na pombe ulikuwa unatumia sana.
Na nilikuwa najulikana kwa jina lingine. Kilabuni nilikuwa najulikana DDO. Kwa watu wengine nilikuwa najulikana ngumi nyingi.
Ngumi nyingi. Na wakati huo ulikuwa tayari umekwisha kuoa au?
Nilikuwa sijaoa. Ila tu nilikuwa na wanawake wengi tu. Kwa sababu hela siipo.
Ndio.
Kwa hivyo ni uraibu nilikuwa nao mwingi sana, na ndio maana nilichelewa hata kuoa.
Ndio.
Unaona? Kwa hivyo baada ya kukutana na Yesu, akaniambia mimi ni Yesu, nataka unitumikie.
Ndio.
Niliposema ndio, basi nikasikia kuna kitu kimetoka kwenye moyo kama jiwe. Moyo nikaanza kujisikia kuanza, hivi nilikuwa nafanya nini?
Unaanza kujiuliza.
Mbona nimemuua kaka yangu? Mbona nimemuua shemeji? Mbona hivi nilikuwa naandaa mazingira mengine ya kuangamiza? Hivi ninafanya nini?
Unaanza kujutia ndani ya moyo wako.
Sasa ile hali ya kujuta nikaanza kulia. Kaanza kulia sana. Sasa akaja nani mpendwa mmoja alikuwa anaitwa Mwana Sukari kule kule Mpanda. Akaja akasema, aisee, huyu ishakamatwa na Yesu huyu. Mpelekeni kanisani. Wengine wakasema hapana, tumpeleke hospitali, huyu anaumwa. Wakaniingiza kwenye gari, wamekuja watu wenye uwezo, sababu na mimi uwezo nilikuwa nao. Kapaki gari yake pale, twende bwana, tupeleke.
Marafiki zako wale ambao hawajui tabia yako.
Hawajui.
Lakini kitu kingine nipende kuuliza, wale mara ndugu zako labda walikuwa wanashajua tayari umeshakuwa kwenye hiyo tabia hiyo,
Nilijulikana mno. Nilikuwa naogopewa kama ukoma.
na wazazi wako kipindi hicho walikuwepo bado?
Walikuwa bado. Wazazi wangu wamekufa mwaka 2010 mmoja, na mwingine amekufa 2016.
Ndio. Lakini mazingira
Babangu amekufa 2010, lakini mama amekufa 2016. Ila baba amekufa akiwa ameokoka pamoja na dini yake hiyo. Mama ndio alikufa akiwa hajaokoka.
Mama. Haya. Lakini mazingira mazuri wazazi wako umewaandalia, umewawekea, wanajua kabisa mtoto wetu mwenye uwezo ni huyu hapa Ismail.
Sikiliza nikwambie. Ni kweli wakati unafanya ile shughuli Walinipenda sana. Lakini baada ya kuja kuokoka, kumbuka nimekuja kukutana na Yesu mwaka wa 89.
Ndio. Kama kitabu kinavyoonyesha.
Kwa muda wa miaka 5 nimetumikia adui. Nilikuwa na jina hata kwa wazazi. Kwa sababu wakitaka tunywe pombe tunakunywa. Si walikuwa na nani, wakitaka tule mbuzi tunakula. Wakitaka tufanye nini? Kwa hivyo mazingira walikuwa wanayo mazuri. Unaelewa?
Ndio.
Lakini sasa baada ya kuokoka, baada ya Yesu kukutana na mimi na nikaanza kupata shida, nikaanza kulia. Nimepakiwa kwenye gari sasa napelekwa hospitalini. Tulipofika kanisani tulikwambia hospitali hiyo hapo. Ingieni huko.
Pale kanisani.
Mchungaji kuniona alitaka kukataa. Kwa sababu ananifahamu. Anajua tabia zangu nilivyo. Mchungaji nikamwambia usiogope. Nimekuja nalia, mchungaji akajua hapa kuna kitu. Yeye aliomba maneno mawili, Mungu, kama ni mpango wako basi mapenzi yako yatendeke. Alipokwenda kuniwekea mkono nikapiga mweleka chini. Nguvu za Mungu zilishuka isivyokuwa kawaida na yeye akajikuta yuko chini.
Mchungaji.
Mungu akamwambia, nimemleta huyu mtu kwa makusudi. Usimuogope. Na mimi anazungumza na mimi ananiambia nimekuita ili unitumikie. Nasimama pale mchungaji anaomba, aliomba mchungaji yale maroho yote yakatoweka. Nikajikuta mimi nanena kwa lugha ambayo mtu ambaye sijawahi hata kuingia kanisani. Kwa hivyo nizungumza kwa lugha kwa muda mrefu tu. Baadaye mchungaji akaniombea, akaniambia, akaniongoza sala ya toba. Akaniambia uko huru, usirudie dhambi tena. Tunakujua. Nikamwambia naye aliyeniokoa ameniambia sirudie dhambi.
Na kipindi hicho labda mtaani ukiwa ukipita kabisa unajua yule anatoa kafara, yule yuko hivi, yule yuko hivi au?
Tunajuana. Watu walikuwa wanajuana. Unajua fulani yule usimuone na mali hizi. Watoto wake wengi kamaliza. Zingine ni mimba changa zinatoweka tu, unashangaa mimba imetoweka.
Hiyo kazi na penyewe uliwahi kuifanya?
Hiyo za mimba changa hiyo inafanywa na mtu aliye na mumewe na mke wake. Ili watu wasijue kana kwamba anatoa.
Kafara.
Mtoto anafikisha umri wa miezi 6 anachukuliwa tumboni. Sasa wanashangaa mimba imetoka. Kwa hivyo unashangaa tu mimba imetoka, gari imeletwa mpya. Mimba imetoka, nyumba imejengwa mpya.
Mimba imetoka, pesa zinaingia nyingi.
Zinaingia nyingi kwa sababu inategemea wewe umejiweka vipi. Unaona? Kwa hivyo baada ya mimi kuombewa ndio Mungu akaniambia sasa nataka unitumikie. Nikamwambia basi nimekubali. Nikaanza sasa, nilipotoka pale baada ya kuokoka, kilichofuata sasa ni vita. Ndio maana nilisema shetani ni mfuatiliaji. Ingawaje ufuatiliaji wake ni wa kijinga, hajawahi kushinda hata siku moja. Kilichofuata, si nimeshatamka kwenye agano, siku nitakapoacha kazi hii, kufa na nife. Ulishatamka kwa kinywa chako ya kwamba siku nitakapoacha kazi hii, kufa na nife.
Na nife.
Kwa hivyo ikafuata sasa mashambulizi. Wakaanza kuchukua vitu vyao. Nilikuwa na duka kubwa, kaja kila nikiuza pesa ikiweka kwenye drawer hamna. Asubuhi hazipo. Ukienda kwenye bucha hivyo hivyo.
Hasara, unapata tu hasara.
Yaani unashangaa tu muuzaji anakuuzia, yule mfanyakazi anauza anakupa hela. Ukija kuziweka asubuhi hazipo, zimeshaondoka. Akiwa na nia ufilisike urudi kwake. Kwa hivyo nilipokuja kugundua huyu ni shetani anafanya hii kazi, basi nikasema ngoja achukue vitu vyake. Kachukua, nilikuwa nimejenga vyumba 30 kule za kupangisha. Ile naletewa summons kutoka mahakamani. Umejenga kwenye eneo la lisilo la kwako. Ukienda unakuta kesi mashahidi kutoka hapa mpaka kule. Wanaambia sasa rudisheni hela za ujenzi. Wanaleta pesa jioni. Hawapeleki benki kwenye akaunti. Wanaleta kwako ili wewe mwenyewe upeleke. Kwa sababu wanajua ukishazichukua ukaweka ndani jioni wanachukua. Alafu wanaleta muda ambaye benki haijafunguliwa.
Wamefunga benki.
Wakafanya hivyo mpaka nikafilisika. Nilifilisika nikawa masikini wa kutupa. Umeshawahi kuona masikini? Omba omba. Na afadhali omba omba utamkuta na nguo nzuri.
Mimi mara nyingi watu walikuwa nasema, unaona sasa kuokoka, kaokoka kawa chizi. Miaka 9 ya mateso kuanzia mwaka 90 mpaka 98 ilikuwa ni mwaka wa mateso kwangu.
Kwako. Ulirudi labda pengine ule katika ile hali urudi nyuma kiimani?
Sikurudi nyuma. Bahati nzuri mimi ni Mungu amenipa kitu kimoja, nikiamua jambo langu huwa sirudi nyuma. Kitu kimoja walichokifanya, wakaona kwa sababu amechukua mali bado ana msimamo, sijui walinitupia vitu gani mwilini. Niliumwa ule unene niliokuwa nao nikaisha, nikalazwa hospitali miezi 4. Sasa hapa ndipo panaletea ushuhuda wa kitabu. Niweko hospitali miezi 4 naumwa, daktari wamepima ukimwi hamna, wamepima typhoid hamna, wamepima kansa ya damu haipo, wamepima magonjwa yote wanayojua ni hatari hakuna. Mpaka daktari ana, hivi wewe Isaac Ismail unaumwa nini? Nikamwambia vipimo vyenu haviwezi kuona ugonjwa ninaoumwa, lakini kipimo cha Mungu kinaona. Akamwambia lakini kwa taarifa yako daktari, mimi sifi. Mimi sifi, mimi natoka hapa naenda kuhubiri Injili. Kwa hivyo nilikuwa na imani kubwa. Daktari alikuwa anapita kila siku ananikuta. Sasa siku moja niko hospitalini mwezi wa 4, mwezi wa 5 mwanzoni, ananikuta bado nashuhudia wale walioko hospitalini. Akaniambia, Ismail, mimi naona umepona. Nikamwambia, nilikwambia mimi sifi. Yaani kutamka vile ghafla pumzi zikafunga. Zimefunga, nimeanza kurusha miguu pale, daktari amesema hafi huyu amesema hafi. Mbona naondoka sasa? Kwa hivyo wakajaribu kuleta oxygen, wakajaribu kuleta chochote, haikufua dafu. Mpaka dakika ya mwisho nikawa nimefanya nini?
Yaani kama umezimia.
Sasa hapo sielewagi, wao ndio wanajua. Ndio maana daktari alisema this is written off. Pelekeni mochari. Ameshakufa. Daktari akasema ameshakufa, pelekeni mochari. Huko ni huko sasa, saa hiyo niko kule Kenya, sehemu moja inaitwa Taveta, Taita Taveta. Ndio nienda, nilikuwa nimelazwa hospitalini kule. Kwa hivyo nikakaa, wakanipeleka, ilikuwa jioni. Ilikuwa ni asubuhi saa 4. Nikashinda. Nikalala.
Mochwari.
Mochari. Nikashinda. Nikalala. Sasa kilicholeta maajabu ni kwamba mimi katika ile hali niliona kama nilikuwa naota. Nikaona kama nimechukuliwa nikawekwa kwenye nchi nyingine nzuri ajabu. Yaani nzuri sijawahi kuiona. Sasa nikawa nafurahia yale mazingira yale. Na katika hizo njia, hiyo nchi kuna barabara moja imenyoka sana inaelekea kwenye kamuinuko fulani. Watu wote wanaoenda wanaenda huko, hakuna wa kurudi huko. Kwa hivyo nikaona kuna watu wanaenda wameachana matuo matuo. Sasa nikasema ngoja nifanye haraka niwafikie wale. Kila ninapokimbia wanazidi kwenda mbali. Wanafika kule, wanapofika kwenye, tulipokaribia kwenye ule mwinuko, kuna geti kubwa sana limejengwa vizuri sana. Geti linafunguliwa, wanaingia, alafu linafungwa. Sasa mimi nilipokaribia kwenye lile geti, halikufunguliwa, alitoka mtu ndani, akatoka. Akasimama pale kwenye geti, amevaa kanso ndefu, alafu alikuwa na taji ya dhahabu kichwani. Ile nini, zile taji za kifalme zile. Akaniambia, Ismail, unaenda wapi? Nikamwambia saa hiyo nimeanza kusikia sifa, nyimbo za kuabudu na kusifu kule ndani. Nikamwambia nataka niingie huko tuimbe na hao watu. Akaniambia bado muda wako. Nilikuita unitumikie huko ulikotoka, ila huku wakati wako bado haujafika. Nikasikia kama hajanitendea haki. Nikasimama sasa na mshangaa. Ndio akaweka mkono wake kwenye bega langu akanigeuza. Yaani kule kunigeuza tu, kumbe niko mochari, ni siku ya tatu.
Uko kwenye ile mafriji.
Sio kwenye friji, kule kuna baridi, walikuwa hawaweki watu mochari kirahisi. Nilikuwa kwenye shelf ya pili. Sasa nashangaa, nafungua macho naona ni wapi huku niliko. Nikakumbuka nilikuwa kitandani cha hospitali.
Lakini mbona kitanda kama kuna ngazi ngazi?
Nikasema hebu ngoja nishuke. Sasa hiyo ni saa 9 jioni. Kuna watu wamekuja kuchukua maiti zao. Nikashuka kutoka kwenye hicho kitendo kilisababisha watu watimke ndani humo. Maiti imeamka, maiti imeamka, maiti imeamka.
Kwa dakika chache taarifa zimesambaa mpaka watu wa magazeti wamefika.
Maiti.
Maiti imeamka. Kwa dakika chache watu wa magazeti wamefika.
Na kwa hali hiyo kuona watu wanakimbia, labda ile hofu kuona mbona wanakimbia na kwanza hapa nipo wapi? Hiyo hofu haikuwepo.
Hiyo hofu ndio ilisema, na mimi nikasema ngoja nitoke nje huku, sijui kuna nini wanakimbia watu, na mimi nikae pale nje.
Na labda kuona watu wengine ambao mle ndani ya mochwari.
Kulikuwepo watu wengi sana waliowekwa mochari. Wengine walikuwa wanakuja kuchukuliwa wakazikwe, na wengine bado walikuwepo. Kwa hivyo kitu kilichofanyika ni kwamba mimi nilitoka nikakaa pale kwenye mlango wa mochari, kwa sababu sikuwa na nguvu. Nikakaa pale.